Mlinda mlango wetu Aishi Manula akapata changamoto ya kiafya. Ikafanyika jitihada za kumpatia huduma ya kwanza ndani ya ndege, lakini ikaonekana hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Akatibiwa ndani ya ndege mle, ambapo ilipelekea ndege kudelay kwa saa moja zaidi kwa ajili ya kumpatia matibabu. Tukiwa ndani ya ndege saa chache kabla ndege, dakika chache kabla ndege haijaanza safari.
Na hiyo ndo taarifa ya klabu ya Simba kuhusiana na Aishi Salum Manula. Hapa niko na Peter Luse. Pengine kwanza unakubaliana na hii kauli?
Mi nafikiri Eliasi, hiyo ndo statement ya club. Simba wameamua kutoka hadharani kuondoa utata wote ambao uko mtaani, na hiyo ndo statement ilikuwa nasubiriwa, kwa sababu ukisema kwamba ameachwa kwa ajili ya hitilafu ya kiafya, watu wanataka wasikie zaidi, hitilafu gani? Wanaamini kwamba alikuwepo kambini, timu imetoka camp inaenda airport, maana yake alikuwepo. Yale mabadiliko ya ghafla watu wanataka wafahamu, kwa sababu hizi timu bana ni za watu. Hizi timu ni za watu, viongozi wanaongoza kwa dhamana, of course ndo mkate wao kwa wakati huu, lakini hizi timu kama nilivyokuambia Elias, Simba na Yanga ndo zimebeba furaha ya Watanzania wengi. Wapo wanaoshabikia kwa kujificha ficha, ambao wanashabikia kwa hadharani na wamejitanabaisha kwamba mi bwana ni mnyama, mi bwana ni mwananchi. Kwa hiyo ni lazima likitokea jambo la watu wao wanataka wajue zaidi. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wanasema bana, labda jamaa amejivunja au imekuwaje, lakini hii ni alertment nzuri kwa mashabiki, kwa wapenzi wa Manula kwamba Manula hali yake haikuwa nzuri. Na umemsikia Ahmed Ally amesema kwamba mpaka ndege ilidelay kama lisali moja kusubiri Air Manula aweze kukaa sawa, wamstabilize, yani we stable kwamba anaweza ka take off, lakini wakaona masaa 8 on air, wakaona kwamba sio sahihi.
Lisali moja.
Nafikiri hayakuwa maamuzi mazuri kama wangeamua kwenda naye katika hali hiyo, na maamuzi mazuri ndivyo waliofanya kumbakisha.
Kwa hiyo tunapaswa kuyapuuza yale ambayo tunaona mtandao.
Sana yapuuzwe, yapuuzwe kabisa.
Lakini watu wa karibu wa Air Manula kwa kila ambacho anakiandika kwenye mitandao ya kijamii, nimemuona hata wakala wake alichokiandika kwamba niko
Kwa maana ya nani? Jemedari au nani? Watu wanajua, usiwafiche watu. Nani ameongea?
Sawa. Ngoja tumchukulie farasi wa vita alichokizungumza, alichokiandika hii leo. Ameandika
Nani? Hans Raphael.
Farasi wa vita.
Si ndio huyo? Anaitwa nani? Farasi wa vita ni nani jina lake?
Sinaona wanajificha.
Okay, sawa. Sawa, farasi wa
Ushaona? Farasi wa vita ameandika kwamba ni kweli Manula alienda airport, lakini alipofika pale alikuwa anaenda kubeti kama anaenda au haendi. Ni kweli akathibitisha kwamba ni kweli Manula alipata hiyo hitilafu ya kiafya, akapatiwa matibabu, lakini yeye Manula alikuwa vizuri kiafya kuendelea na Simba wakamrudisha.
Nikuulize swali.
Sawa.
Huyo Hans Raphael ni nani pale Simba?
Naye ni mwandishi kama mimi.
Mwandishi kama wewe. Kwa hiyo mwandishi unaweza kuwa unamjua zaidi Manula kuliko meneja wake, kuliko afisa habari wake, meneja wa mawasiliano na Simba wenyewe, ila wewe mwandishi ukawa unajua kwamba bwana huyu jamaa kajivunja. Kwanza jiulize Elias, unajua kuna vitu lazima waandishi izungumzwe kama professional, kwa sababu unaposema kwamba alikuwa anaenda kubeti, sisi tunaamini Simba wote wachezaji walikuwa camp. Kama alikuwa camp, mchezaji anawezaje kutoka na wenzake alafu afika abeti anakwenda au haendi? Mbona kina Budo walisema kama hawataenda, walitajwa kabisa kwamba Budo hataenda.
Au alitokea nyumbani yeye.
Niambie leo si mwandishi. Niambie alitokea nyumbani, alitokea wapi?
Sasa mwenyewe nimeona amesema kwa mimi nimechukua kauli yake kwamba alifika kwa kubeti, anaenda au haendi.
Wewe sosi wako si Hans Raphael, nani farasi wa vita si? Kwa hiyo Eliasi, wewe sosi wako farasi wa vita.
Mimi nachukulia kila ambacho amekiandika
Okay. Hata kama ni hivyo, unamweka Ahmed Ally hapa na huyo farasi wako wa vita hapa. Taarifa ipi utaiamini ikitoka kwenye kinywa cha nani?
kutoka kwenye taasisi husika.
Kwa maana ya Simba Sports Club. Basi chukua ya Ahmed Ally kwamba jamaa alikuwa anaumwa, amebaki kwa mazingira hayo, na kama kuna jambo unajua la kuvunda huwa halina ubani, sio? Basi tuendelee kula nyama.
Uendelee kula mtori, nyama tutazikuta chini, sio?
Sawa, taarifa kama hizi huwa sio ngeni sana mjini, kwa sababu tumeshawahi kuona taarifa kwa Yanga kumhusu Faisal wakati anataka vuguvugu la kutaka kuondoka, lakini wakafumbia fumbia wakasema bado yupo, na hii tunaiona kwa Simba tena kwa Manula, lakini kwa Yanga tuliona baadaye wakaja tukaona kilichotokea, na hiki huoni kama kuna kitu eh?
Lakini Yanga si walikanusha? Yanga si walikanusha?
Lakini si walisema hawezi kwenda.
Mimi nafikiri ni move mbili tofauti sana ya Faisal Salum, Feitoto na ya issue ya Manula. Manula ana mkataba na Simba. Of course uliongezwa huo mwaka mmoja na huko mwishoni nafikiri baada ya dirisha hili hapa dogo likianza basi watu wanaweza wakaendelea kuzungumza naye, kunegotiate naye kama Simba wataendelea kubaki naye au watakwenda sehemu nyingine. Lakini till now Simba wana guts za kutoa taarifa kuhusu Aishi Manula, na tuchukue hiyo kama mwandishi lazima weledi uwepo kwamba tunachukua source kulingana na tunachukua taarifa kutoka kwa source sahihi. Simba wanasema, Ahmed Ally amesema kwamba alikuwa anaumwa, wakajitahidi kadri muda unaenda anabadilika anabadilika. Angebadilikia kule hewani ingekuwaje sasa? Elias. Kwa hiyo tukubaliane na Ahmed Ally, waambie watazamaji wako, wafuatiliaji wako hali iko hivyo na ndo taarifa ya club. Haya mambo mengine basi tusubiri kama yapo yatajitokeza.
Sawa basi, hiyo ndio taarifa kumuhusu Aishi Manula, mlinda mlango wa klabu ya Simba ambaye alipata hitilafu ya kiafya wakati kikosi kikielekea nchini Algeria kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya CS Constantine, mchezo wa Jumapili hii. Mimi sina la ziada, niite Kasuri Elias, mwenzangu alikuwa ni
Toa orodha ya wachezaji 22 ambao wanasafiri kuja Constantine kwenye mchezo wetu dhidi ya Constantine. Orodha hiyo ilikuwa na magolikipa watatu kwa maana ya Aishi Manula, Ali Salim pamoja na Moussa Camara. Lakini tukiwa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, tukiwa ndani ya ndege saa chache kabla ndege, dakika chache kabla ndege haijaanza safari, mlinda mlango wetu Aishi Manula akapata changamoto ya kiafya. Ikafanyika jitihada za kumpatia huduma ya kwanza ndani ya ndege, lakini ikaonekana hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Akatibiwa ndani ya ndege mle, ambapo ilipelekea ndege kudelay kwa saa moja zaidi kwa ajili ya kumpatia matibabu, lakini mwisho siku ikaonekana kwamba hawezi kusafiri, na ilionekana hawezi kusafiri kwa sababu hali yake kadri muda unazidi kwenda ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Lakini kama haitoshi, muda wa safari kuanza ulikuwa umeshawadia, na safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Uturuki ni masaa 8. Maana yake ni kwamba ingetulazimu kukaa hewani ama angani masaa 8 na mgonjwa kiafya ingeweza kuleta changamoto. Kwa hiyo option sahihi ilikuwa ni kumwacha Aishi ili aanze kupatiwa matibabu pale pale nyumbani Tanzania. Kwa hiyo Aishi akashuka akabaki nyumbani kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na wale wengine ambao wako salama wakaendelea na safari. Kwa sasa Aishi anaendelea na matibabu na muda si mrefu tutawajulisha wanasimba nini kinaendelea ama kitu gani kinaendelea kwa upande wa afya wa mlinda mlango wetu Aishi Salum Manula.
Labda baada ya hali hiyo kutokea, kuna mabadiliko yoyote yamefanyika?
Ya, mabadiliko yamefanyika. Nafasi ya Aishi Manula anachukua Abel Hussein, ambapo baada ya changamoto ya Aishi kutokea zikafanyika jitihada za haraka pale kwa ajili ya kufanya replacement yake, na muda huu nazungumza nawe mlinda mlango wetu Abel Hussein yuko njiani na atawasili usiku wa leo kwa ajili ya kujiunga na kikosi na kuanza na programu ya mazoezi na wenzie. Maana yake ni kwamba programu ya leo ya mazoezi ataikosa, lakini kuanzia kesho Ijumaa Abel Hussein ataungana na wenzie wawili kwa maana ya Ali Salim pamoja na Moussa Camara kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea mchezo wetu dhidi ya Constantine.